الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم، صور بقدرته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحى الرسوم، ثم ينفخ في السور فإذا الميت يقوم، ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى نار السموم. تفتح أبوابها في وجوههم، لكل باب منهم جزء مقسوم، وتوصد عليهم في عمد ممددة فيها للهموم والغموم، يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم فما منهم مرحوم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من للنجاة يروم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي فتح الله بدينه الفرس والروم، وعلى آله وأصحابه ما هطلت الغيوم، وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم معلوم، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, bila shaka hali ilipofikia kila mmoja anaona hairidhishi na haipendezi, haitufurahishi sisi viumbe kabla ya kumfurahisha Muumba. Bila shaka maasia yameenea, sio kwa maana wakati wa masahaba ridwanullahi alaihim ilikuwa hawamwasi Mungu. Wao ni binadamu, na binadamu yoyote amesifika na sifa ya kukosea. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema, kullu ibnu adam khata, kila binadamu ni mwenye kukosea. Sio aibu mtu kukosea, lakini ni jambo la hatari na aibu kubwa kujua wakosea na bado unadumu ndani ya makosa. Ni jambo la hatari zaidi pale utakapojalia kumaasi kwako Mola wako ndiyo kuifanya furaha yako izidi kunawiri na izidi kuwa mzuri. Hili ni jambo la hatari sana. Zamani watu walikuwa wanamwasi Allah lakini kisiri. Hali ikaenda ikabadilika, ikawa sisi tunamwasi Allah kijahari. Na sasa hii hali imekuwa wasi, tunawaona wanaomkosea Mungu ndio wameendelea na wanaomtii Mungu kwa kweli ni washamba. Hali imekuwa mbaya zaidi, Imefikia wakati wanaomwasi Mungu pia wanaenda mbio wapewe haki zao, wanaenda mbio waachiwe uhuru wafanye wanachokitaka. Na mitandao yote saa hii, media zote zinatangaza kwa kila njia watu wapewe haki zao. Matatizo utapata hao wanaosema wapewe haki zao, hilo jambo wanalotaka wafanye kwa kupewa haki zao hawawezi ridhia ndugu yao au mtoto wao au baba yao afanywe kitendo kama hicho. Lakini hii yote inatujulisha kuwa inhum illa kal'an'ami bal hum adall, hao watu sio lengine bali ni kama wanyama, bali wamepotea zaidi kushinda wanyama. Nitawatoleeni mfano ikiwa ndo naanza kuingia katika samimi al-khutba, katika ini ya khutba yangu. Mfano tu, kila mmoja hapa ana simu mkononi. Hii simu ya mkononi ili uweze kuitumia na iweze kubakia muda mrefu kwa matumizi mazuri utakaokuwa nayo, ni lazima ufuate maelekezo ya mtengezaji simu ili uitumie simu vizuri. Na watu wote wakinunua simu wapewa ndani ya boksi na imewekwa maelekezo pale ndani, na sote tunafuata yale maelekezo kuhifadhi simu zetu zisiharibike. Ndio ukaona simu zinawekwa cover, zinawekwa protector, zinahifadhiwa vizuri. Swali la kujiuliza, kati ya simu na wewe ni nani ana thamani zaidi? Ikiwa aliyetengeza simu unafuata mwenendo wake na sheria na sharti zake na kanuni zake ili uweze kuitumia vizuri simu yako, je, yule aliyekutengeza wewe? Je, yule aliyekuumba wewe unafuata mwenendo wake na barabara zake na sheria zake ili uishi kwa amani, ili uishi vizuri, uishi kwa furaha? Allah tabaraka wa taala alipomteremsha binadamu duniani akasema, faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yoyote atakayefuata uongozi wangu bila shaka hatapotea wala kamwe hatapata na mashaka. Sasa hii maisha yamekuwa magumu, matatizo yamekuwa mengi, kila mmoja na dhiki zake. Jambo ni moja tu, tumeenda kinyume na sheria za yule aliyotuumba, ndo maana tukapatwa na dhiki na mashaka na tabu ya kila aina. Lakini pale tutakapofanya Mungu anavyotaka, bila shaka tutaishi kwa amani na tutaishi kwa furaha, kwani Allah alishasema, faman ya'mal salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, yoyote ambao kwamba atafanya matendo mazuri kati ya waumini wanaume na waumini wanawake, tutawapatia uhai uliokuwa mzuri kabisa. Na uhai huo tuupati sisi kwa sababu tunaenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Saat ahwalu kathirin minan nas wa qalla adabuhum ma'a rabbin nas wa kathurat al-ma'asi wal munkarat wa uzifat al-qinat wa ukilat amwalu ar-ribawiyat wastuhina bid-din وكثر المستهزئين بالدين والمستهزئات وهجرت المساجد. Bila shaka hali imekuwa mbaya zaidi, watu wanakula riba, wengine wanacheza miziki na kuangalia miziki chafu chafu, na wengine wamegura msikiti, na wengine wanafanya istihzai na dini. Yani imekuwa kila munkar, waongozaji hodari katika maasi hayo ni Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hakuna lengine litakalotufanya sisi tuweze kuamua kubadilika na tuweze kuwa na tahadhari kutomwasi Allah tabaraka wa taala, isipokuwa pale tutakapojua Allah amewaandalia nini wale ambao kwamba wanamwasi yeye Allah tabaraka wa taala. Kwani Allah katika Qur'an amesema, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa, yoyote atakayevuka mipaka na ataifadhilisha maisha ya duniani kumaasi Mola wake kwa kuitanguliza dunia, makazi yake si pengine isipokuwa ni motoni. Je, ni nani kati yetu anaridhika makazi yake yawe motoni? Au tuna shaka ya kuwa huu moto ulioandaliwa watu waovu ni wa urongo? Bila shaka tunauamini kwamba uko moto umeandaliwa watu waovu kama vile pepo imeandaliwa watu wema. Lakini hali yetu Ni kama vile alivyosema Hamidul Qaisari rahimahullah ta'ala, amesema kulluna qad ayqana bil maut wama nara lahu musta'idda wa kulluna qad ayqana bil janna wama nara laha amila wa kulluna qad ayqana bin nar wama nara laha khaifa wa hal asaytum tantadhiruna al maut faya ikhwatah siru ila rabbikum sayran jamila. Sote tunaamini kwamba kufa ni lazima tutakufa, lakini ni wachache waliojiandaa na kifo. Sote tunaamini kwamba kuna pepo, lakini wengi wetu hatufanyi matendo mema yatakayokuwa ni sababu ya sisi kuingia peponi. Sote tunaamini kuna moto, lakini wengi wetu hatuachi matendo yatakayokuwa ni sababu ya sisi kuingia motoni, bali tunayakumbatia na kuyafanya yale yote ambayo kwamba ni sababu ya sisi kuingia motoni, na mwisho tunabakia tukisema inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Lakini tumesahau haya mawili, nabbi ibadi anni ana alghafurur rahim wa anna adhabi huwa aladhabu alalim. Waonye waja wangu, waambie waja wangu kwamba mimi ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kuhurumia, lakini pia adhabu yangu ni kali sana. Nimependelea tuweze kukumbushana adhabu ya Allah ambao kwamba ni moto wake aliotuonya katika Qur'an. Akatuambia wattaqun nara allati uiddat lilkafirin, uogopeni moto ambao kwamba umeandaliwa makafiri. Sio kwa maana waumini hawataingia motoni, lakini ni kwa maana makaazi ya milele katika moto ni ya makafiri, kama vile makaazi ya milele katika pepo ni ya waumini. Lakini Allah ametuonya na huu moto kwa sababu yeye ameuumba na yeye yajua ni adhabu kali kiasi gani inayopatikana motoni, akaweza kutuonya sisi ili tuwe na tahadhari, ili tuwe na tahadhari tusiendelee kumaasi, asije akatuingiza motoni kwa uadilifu wake, na baadhi watarehemewa na wataepushwa na moto kwa rehema yake Allah tabaraka wa taala. Sikieni Allah tabaraka wa taala anatuelezaje katika Qur'an kuhusu huu moto. Anasema innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun wama dhalamnahum walakin kanu humudh dhalimin wanadaw ya maliku liyaqdi alayna rabbuk qala innakum makithun. Hakika watu waovu, hakika makafiri, hakika wenye kumaasi Allah tabaraka wa taala watakuwa katika moto milele na milele. La yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Huo moto huo hauzimiki, hauzimi kabisa, unaendelea kuwaka. Wao wanaungua ndani ya moto huo hali ya kuwa wamekata tamaa. Wamekata tamaa kwa kuwa wanajua hawawezi kutoka. Watasema sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis, sawa sisi tutababaika ama tutasubiri, hakuna njia ya sisi kuweza kutoka ndani ya moto huu. Hawawezi toka, wamekata tamaa kabisa. Yaumaidhi yublisu almujrimun, ni siku ambayo kwamba watu waovu watakata tamaa kabisa, wamewekwa mbali na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Wama dhalamnahum walakin kanu humu dhalimin, na kiuhakika hatujawadhulumu sisi isipokuwa wao wamejidhulumu wenyewe, wamezidhulumu nafsi zao wenyewe. Siku hiyo ndo watu wataanza kumwongelesha Malik, ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ewe Malik, tunakuomba umwambie Mola wetu aweze kutufanya tufariki. Saa hii sote tuogopa kufa, lakini siku ya Kiyama kitu pekee kitakachokuwa kikitamaniwa sana na watu wa motoni ni kufa. Ndo Allah katika aya nyingine anasema walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر جاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. Na wale ambao kwamba wamekufuru, lahum naru jahannam, Makazi yao ni ndani ya moto wa Jahannam. La yuqda alaihim fayamutu, haikidhiwi juu yao wao wakaweza kufa. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawakhafafishiwi, hawafanyiwi wepesi adhabu ya moto, adhabu ya moto wa Jahannam. Sasa hao wanamwambia Malik, ya Malik laqad nadijat minna aljulud, ya Malik laqad taqatta'at minna alkubud, ya Malik akhrijna minha fa inna lan na'ud, ya Malik almautu khairun min alwujud. Itakuwa ukimwambia ewe Malik, hakika ngozi zetu zishaiva, zishaungua, maini yetu yameshakatika na kupasuka. Ewe Malik, tutoe ndani ya moto huu, hatutarudia tena makosa. La, Allah tabaraka wa taala yuko na ilmu kubwa hadi jambo ambalo kwamba halijawa yuajua ni vipi lingekuwa, vipi litakuwa. Yani jambo ambalo kwamba haliwi garantia litakuwa, lakini yuelezea lau litakuwa, litakuwa kwa namna hii. Hawa hawatapewa muda, hawatarudishwa duniani, hawatatolewa motoni ili watende mema, la. Lakini Allah anasemaje? Bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Yamedhihiri yale ambayo kwamba walikuwa wakiyaficha nyuma, na lau watarudishwa tena duniani hawa, hata kama kilio chao ni kuwa watakawatolewe duniani ili wafanye mema, lau tutawarudisha duniani, la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun, watarudia yale yale waliokatazwa, na hakika wao ni warongo kikweli kweli. Sasa hao wanambembeleza Malik ili watolewe ndani ya moto huu, moto mzito sana, moto ambao kwamba Allah mausifu akasema la tubqi wala tadhar, haubakishi wala hausazi. Waislamu msidhanie ya kuwa moto wa Allah tabaraka wa taala ni moto huu ambao kwamba uko duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema moto ni vipande 70, 70 juz'a, ni vipande 70. Na huu moto tunaotumia duniani ni kipande kimoja peke yake, kipande kimoja tu ndo tunakitumia hapa duniani. Na siku ya Kiyama kuna moto uliokusanywa vipande 69. Tujiulize swali, moto huo unaunguza kiasi gani? Ni moto ambao kwamba Allah mausifu akasema narullahi almuqada allati tattali'u ala alafida, ni moto uliokokwa vizuri ukawashwa vizuri, unaunguza mpaka nyoyo katika vifua inaungua na moto huo. Swali la kujiuliza, moto huu uwe mkali hivyo, je, hao ambao kwamba wataingizwa motoni watakuwa kwa hali ipi? Kwa rehma ya Allah tabaraka wa taala ya kuwahurumia hata hawa makafiri, atawahurumia hadi hata waingiza motoni kwa umbile hili walilokuwa nalo duniani, la bali atawabadilishia umbile lao litakuwa kubwa zaidi kushinda umbile ambalo kwamba wako nalo hapa duniani. Ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dhirsul kafiri yawmaidhin kajabali Uhud, jino la kafiri atakayeingizwa motoni siku ya Kiyama, jino lake ni kama jabali ya Uhud. Ikiwa jino ni kama jabali, je, huyu aliyobeba hili jino kinywa chake kikoje na mwili wake ukoje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena kwa hadithi nyingine, ma baina mankibai alkafiri yawmaidhin masiratu thalathati ayamin lirakibi almusri, baina ya mabega mawili ya kafiri siku hiyo ya Kiyama ukubwa wake itakuwa ni sawasawa na mwendo wa siku tatu kwa kipando kilichokuwa na mbio, kutoka bega la kulia hadi bega la kishoto utembee mwendo wa siku tatu kwa kipando chenye mbio, ndio umetoka kwa bega la kulia hadi kishoto. Utasemaje kutoka begani hadi nyayoni? Huu moto utaunguza watu wenye umbile kama hili. Mtu ataungua hadi moyo wake. Ni moto mkali kiasi gani? Sikieni hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. Anasema Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea hadithi hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema inna ahwana nnasi yauma alqiyama, inna ahwana nnasi adhaban yauma alqiyama man lahu na'lani wa shirakani yaghli bihima dimaghuhu kama yaghli almirjal ma yara anna ahadan ashadda minhu adhaba wa innahu la ahwanuhum adhaba. Anasema hakika yule ambaye kwamba yuko na adhabu ndogo kabisa katika moto ni mtu ambaye kwamba atavishwa viatu viwili, viatu ambao kwamba soli yake ni moto. Subhana malikil quddus. Viatu hivyo vilivyovaliwa mguuni vinapelekea ubongo unatokota kama vile maji yanavyotokota ndani ya sufuria. Ikiwa ubongo hivyo ndivyo unavyotokota, je, nyayo iliyovaa viatu hivyo ikoje Waislamu? Huu ndo moto ambao kwamba umeandaliwa wenye kumasi Allah, umeandaliwa wale ambao kwamba wanakeuka maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Bal anasema tena Abu Huraira, hadithi hii ameipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema maneno haya mazito, lau kana fi hadha almasjidi 100,000 au yazidun wa kana fihi rajulun min ahli an-nari fatanaffasa faasabahum nafasu lahtaraqa almasjid wa man fihi. Lau katika huu msikiti wangu kutakuwa na watu 100,000 au zaidi, na katika hao watu 100,000 ama zaidi apatikane mtu mmoja tu wa motoni, yani yule mtu ambao kwamba wa motoni ametolewa akaletwa hapa duniani katika huu msikiti uliobeba watu 100,000 ama zaidi. Mtume asema fatanafasa, mtu huyo akapumua tu, zile pumzi zake atakazopumua zitatosheleza kuwafanya watu 100,000 kuungua na kuufanya msikiti ule kuungua na kubadilika kuwa majivu. Ikiwa pumzi tu zitawaunguza watu, je, yule ambao kwamba makazi yake yatakuwa motoni itakuwaje? Annaru manzilu ahli lkufri kulluhum tibaquha sab'atun muswaddati lhufari jahannam waladha min ba'diha hutama thumma as-sa'iru wa kullu alhawli fi saqari ba'da dhalika alhamim wa hawiya tahwi bihim fi kulli harrin musta'ri sha'tha'u mudhlima لواحة البشر فيها العقارب والحيات قد جمعت كأكأ جلودها البغال الدهم والحمر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yu'ta bi jahannama yawm alqiyama laha 70,000 zimam ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Italetwa moto siku ya kiyama ikiwa iko na hatamu 70,000. Hatamu moja imeweza kuziwiliwa na malaika 70,000. Je, huu moto ni mkubwa kiasi gani? Ikiwa hali ya wale watakaoingizwa motoni jino ni sawasawa na jabali, kutoka bega la kulia hadi kishoto ni mwendo wa siku tatu kwa kipando chenye mbio. Na huu moto angalieni ukubwa wake, unaletwa mbele ya watu wanauona moto huo. Waraa almujrimuna an-nara fadhannu annahum muwaqi'uha, watu waovu watauona ule moto na watapata yakini kwamba wao wataingizwa motoni. Na maajabu zaidi yenye kushangaza, Mtume alishaelezea kwamba moto huu utakuwa na macho yenye kuwaona watu waovu, utakuwa na masikio na utakuwa na ulimi na mdomo wenye kuongea. Subhanallah. Huu moto umewekewa hatamu zote hizi ili kudhibitiwa na hawa malaika 70,000 kwa kila hatamu moja, na hatamu zote ni 70,000. Idhibitiwe kwa sababu kila moto huu ukiwaona wale watu waovu inataka kuwaunguza na kuwafuata, kupambana na wao moja kwa moja.
Kabla ya hukumu ya Allah kuweza kupita, ndio inaweza kuziwiliwa na kudhibitiwa. Angalieni Allah tabaraka wa taala anasemaje katika Qur'an, idha ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyudan wa zafira. Huu moto ukiwaona watu waovu na watu wa motoni watakuwa ni weusi, watakuwa wako na nyuso nyeusi, na hizi nyuso zimekuwa nyeusi kwa sababu ya nyoyo zao zimekuwa nyeusi, ndo maana nyuso zao zikawa nyeusi kwa sababu ya maasi. Wa amma alladhina swaddat wujuhuhum fa fi nnari hum fiha khalidun, na wale ambao kwamba nyuso zao zimekuwa nyeusi kulingana na maasi, hao makazi yao ni motoni milele. Moto huu ukiwaona wale watu unatoa mgurumo wa hasira na unasema wallahi la antaqimanna alyawm mimman khalaqtahu wa abada siwak, la antaqimanna alyawm mimman akala rizqaka wa asak, la antaqimanna alyawm mimman asbaghta alayhi an-ni'am wa lam yabtaghi ridak. Leo nitawaadhibu wale uliowaumba peke yako wakakushirikisha na kumwabudu mwingine. Nitawaadhibu wale uliowaruzuku peke yako wakakuasi. Nitawaadhibu wale uliowaneemesha hawakutafuta radhi zako. Huu moto utaongea maneno haya, bila shaka siku hiyo ni yauman thaqila, ni siku nzito sana. Anasema Ibrahim, anasema Ka'b al-Ahbari rahimahullah ta'ala maneno mazito sana. Anasema fawalladhi nafsu Ka'bin biyadihi law kunta bilmashriqi wan-naru bilmaghribi thumma kushifa anha la kharaja dimaghuka mimman kharayka ya qaum hal lakum bihadha qarar am lakum ala hadha as-sibar ya qaumi ta'atu Allahi ahwanu alaykum min hadha al-'adhab fa'ati'uhu litanalu ath-thawab. Ana hapa Mungu anasema lau moto utakuwa mashariki na wewe uwe magharibi, kisha moto ule uweze kufunguliwa kule mashariki, mvuke wake tu utakufikia magharibi, usababishe hadi ubongo wa mtu kuweza kuyayuka na kutoka katika tundu zake za pua. Enyi waja wa Allah, ni nani anaweza vumilia adhabu hii? Ni nani ambao kwamba yuko tayari haya ndio makazi yake? Swali ya kujiuliza, kati ya hii adhabu na sisi kumtii Allah, ni lipi jambo zito ambalo kwamba hatuwezi kulitekeleza, hatuwezi kulivumilia? Bila shaka hii ni hali nzito sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongea maneno mazuri sana, akasema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, ogopeni moto hata kama nko kipande cha tende. Hii hadithi maulama wameitafsiri kwa njia mbili. Tafsiri ya kwanza, ogopeni moto hata kama uko kipande cha tende, bimaana jitahidini mutoe sadaka. Ikiwa uwezi basi toa sadaka hata kipande cha tende, kwa sababu sadaka inazima hasira za Allah na inazima moto wa Allah kama vile maji yanavyozima moto. Ndo maana walioingizwa makaburini kitu wanachokitamani warudishwe duniani wakifanye, wanatamani warudi duniani ili watoe sadaka. Akhirni ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum min as-salihin, kwa sababu washaona ni namna gani sadaka inasaidia, adhabu ya Allah inaweza kukuepuka kutoa sadaka. Ndio Mtume akasema iogopeni moto hata kama kwa kipande cha tende, jitahidini mtoe sadaka. Katika maana nyingine maulama na tafsiri anasema ogopeni moto hata kama kwa kipande cha tende, bimaana ukipata hata kipande cha tende ambapo kwamba ni haramu kwako, si haki yako, iogope moto, usile hicho kipande wala usikitie katika mdomo wako, kwa sababu ma nabata fi suhti fannaru aula bihi, fannaru aula bihi. Chochote kinachomeeshwa na kitu cha haramu basi hicho ni aula kiingizwe motoni. Waislamu, moto ndo huu hali yake. Ni nani yuko tayari? Haya ndio makazi yake. Lazima tujiandae, turudi nyuma, tutubie. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhab thumma la tunsarun. Turudini kwa Allah, tujisalimishe, tutubieni kabla ya kutukujia adhabu, kisha tusipate mwenye kutunusuru. Fahayi jawaban indama tasma'u an-nida min Allah yawm al-'ard madha ajabtum bihi rusuli lamma atawkum Faman yakun ajaba siwahum sawfa yukhzi wa yandamu. Wa khudh min tuqa arrahmani a'zamu junnatin liyawmin tabdu bihi ayanan jahannamu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla thabiti ba'da al-maut. Allahumma arzuqna nafsan mutma'inna tu'minu biliqa'ik wa tarda biqada'ik wa taqna'u bi'ata'ik. Allahumma ighfir lana, Allahumma arhamna, Allahumma arzuqna, Allahumma afina. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana asrif 'anna 'adhab jahannam inna 'adhabaha kana gharama. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal. Rabbana innana qad zalamna anfusana dhulman kathira wa la yaghfiru adh-dhunuba illa ant faghfir lana maghfiratan min 'indik warhamna innaka antal ghafurur rahim. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith. Allahumma aslih lana sha'na kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.